Hivi Chidi jana alirudi nyumbani kweli?
Sina uhakika na hicho, lakini wote si tunajua hali ya Chidi sasa hivi alivyo.
Namwombea Mungu awe salama huko aliko.
Nilikuwa nataka kujua kuhusu Devi. Amekwambia lolote kuhusu Kashaulo?
Mi ninachoona sasa hivi ni wakati tu wa mimi mwenyewe kufanya uchunguzi wangu na kuachana naye basi.
Kwema.
Kila tuliyemtuma na kila aliyetoka nje amesema hajamuona alikoelekea. Alafu yule mama hawezi kutembea, imekuwaje?
Mchungaji, unasema kutembea? Yaani yule mama hata kupaa anapaa.
Mnawezaje kuruhusu mtu atoke huko aje afanye vitu hapa bila kuniambia? Nataka kujua ni nani alimruhusu Tesa kuwa in charge.
JB hawezi kukubali kuja kwa sasa huko Zanzibar.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa TDL 24 Media? Awali ya yote ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia chaneli hii hapa TDL 24 Media, lakini zaidi sana asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe katika chaneli hii na kujiunganisha moja kwa moja na TDL 24 Media. Lakini zaidi sana ni kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli hii, basi unaweza ukafanya hivyo ili kusudi tuendelee kuwa pamoja sana na familia yetu iendelee kukua kubwa zaidi na zaidi. Sasa leo katika tamthilia ya Huba, kama jinsi ambavyo tunaelewa kwamba vituko mbalimbali vimeendelea kutokea katika tamthilia hii, vituko vingi sana vimeendelea kutokea. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimekiona ama nimekitazama hapa kwa uzuri sana ni kwamba JB sasa amerejea kazini, sawa? JB amerejea kazini mara baada ya mshike mshike, mambo mengi kutokea baada ya harusi kufungwa, lakini pia kama ambavyo unakumbuka kwamba katikati ya harusi basi mambo yakaharibika, kwa maana ya kwamba Happy alikuwa katika mazingira ambayo of course yalikuwa si mazuri sana, na kama jinsi ambavyo tumeendelea kufuatilia. Sasa JB kwa mara ya kwanza anatinga ofisini, anaingia ofisini, na alipofika ofisini basi akakutana na taarifa kwamba Tesa alikuwa akisimama katika nafasi ya in charge katika ofisi yake, na anajaribu kuweza kuwauliza wafanyakazi wake kwamba ni nani ambaye amempa hiyo nafasi Tesa kusimama katika nafasi hiyo ya in charge, na anahitaji kufahamu aliyempa hiyo mamlaka ni nani. Wafanyakazi wamebaki ni kama wanashangaa tu na hawaelewi nini ambacho kimetokea ama nini ambacho kinaendelea. Lakini pia anaonekana akiwa ni kama anahojiwa na vyombo vya habari na anawasukuma wale waandishi wa habari, hataki kuzungumza chochote kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Lakini pia katika upande mwingine tunamuona Bi Chausiku mara baada ya mchungaji kuweza kufika nyumbani na kuweza kuomba naye kwa pamoja, angalau kidogo akaanza kupata ile nafuu, wakachukua uamuzi wa kuweza kumpeleka kanisani. Lakini ghafla pale kanisani bwana, kilichotokea sijui ni kitu gani kilichotokea pale, kwa sababu ghafla binvu mtu akapotea, hajaonekana, licha ya kwamba wengine walitumwa. Mchungaji alielekeza kwamba hebu wengine wamfuatilie huko nje, waweze kumtazama bwana ameelekea wapi. Lakini mwisho wa siku hakuweza kuonekana, na mchungaji anajaribu kuzungumza na kusema kwamba lakini huyu mama hawezi kutembea, imekuwaje? Anajibiwa kwamba bwana, unazungumza kutembea, hata kuruka anaruka bwana. Nini kimetokea pale? Hatujafahamu sana kwamba nini kimetokea na kilichomkimbiza pale katika mazingira yale, lakini pia ameondoka ondokaje pale katika mazingira ya kanisani pale. Lakini katika upande mwingine pia tumeona mtoto wa JB Nelly ameanza kufuatilia sasa rasmi nyendo za baba yake, na nyendo hizi ameanza kuzifuatilia kupitia kwa walinzi wa baba yake. Anaweza kufuatilia kama ambavyo umetazama pale, mlinzi anazungumza kwa njia ya simu na watu wa kule Zanzibar. Kuna mtu kule Zanzibar jaribu kuzungumza naye na inaonekana kana kwamba kule Zanzibar anaonekana JB anatakiwa aweze Kwenda tena Zanzibar, na yule kijakazi wake anazungumza na kusema kwamba JB kwa sasa hawezi tena kuja, lakini tunamuona Nelly kwa pembeni kidogo anachungulia kama anafuatilia, ameanza kufuatilia akitaka kuweza kufahamu kwa undani zaidi maisha halisi ya baba yake yakoje. Lakini pia katika upande mwingine bwana Happy hali yake bado si shwari sana, sio nzuri sana. Happy bado ameendelea kuwa katika mazingira ambayo ni magumu, ni magumu, ni magumu sana, licha ya kwamba anaonekana kana kwamba amepata ahueni kidogo. Kama mnakumbuka alikuwa akijaribu kunyosha nyosha hata na mikono kidogo, lakini bado hali yake si nzuri, si nzuri sana. Lakini kwingineko pia kule hospitali tunaona kuna mtu ambaye yuko mahututi, anatibiwa, lakini yupo katika hali ambayo si nzuri kidogo, amefungwa mpaka na pingu. Sasa nini kimetokea na ni nani ambaye yuko kule, tutakwenda kutazama leo katika Huba kwa siku ya leo. Naamini kabisa ya kwamba utapata nafasi nzuri ya kuweza kuitazama pale majira ya saa 3. Lakini pia mbali na hapo tunamuona Chidi. Chidi naye hali yake si nzuri. Tunaona Tesa na mama yake wanajaribu kuweza kuteta jambo kwamba Chidi vipi, hali yake umemwona wapi? Anasema mimi sijamuona, mimi namuombea tuendelee kukaa vizuri. Lakini katika upande mwingine pia tunaona Jude akiwa anasikiliza mazungumzo kati ya Tesa, amini kati ya Tima na mama yake. Wanazungumza pale maneno kadha wa kadha. Iko hivyo bana, mimi sina mengi sana ya kuweza kuzungumza, acha Huba yenyewe iendelee kuzungumza mengi na endelee kutuletea visa hivyo mbalimbali tuweze kuvishuhudia na tuweze kuvitazama kwa namna hiyo. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye umejiunganisha pamoja nami kwa kusubscribe katika chaneli hii, lakini zaidi sana basi nikusii ya kwamba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli hii, basi ni wakati wako mzuri wa kuweza kufanya hivyo. Ukasubscribe katika chaneli hii ili kusudi familia hii iendelee kuwa kubwa zaidi, zaidi na zaidi, lakini pia tuendelee kukusogezea pia uchambuzi wa Huba kama jinsi ambavyo tumeendelea kuwa nawe kwa siku zote. By the way, tuwashukuru sana sana tena sana tena sana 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 DSTV kwa kile ambacho wanakifanya. Bana, ukizungumzia tamthilia kwa hapa nyumbani Bongo Tanzania, moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya vizuri sana ni Huba. Huba hutoacha kuitaja kwa sababu wana visa ambavyo kimsingi vimeendelea kuwavutia wengi na wengi zaidi na zaidi. Hata wewe ambao unanitazama kwa sasa, naamini kabisa ya kwamba umekuwa mdau na umeendelea kufuatilia Huba kwa siku zote hizo. Basi ni kwa namna jinsi ambavyo pia inaendelea kukubaliki. Ni hayo tu kwa siku ya leo, nikushukuru sana, lakini zaidi usisahau kusubscribe katika channel hii. Uwe na wakati mwema. 3 kamili tutakwenda kuishuhudia pamoja pale. Barikiwa.